Yake akawa ametoka shuleni, akawa amemchukua yule mtoto. Jioni ilipofika nikampitia, nikamwambia mimi naondoka. Akaniambia sawa, lakini mtoto ameshatangulia.
Mm.
Basi na mimi nikaondoka na yeye nikamwacha. Basi mimi nikatangulia zangu nyumbani. Kufika nyumbani nikalala. Huwa akirudi jioni anaingia ndani kwake, tunasemeshana, yeye nimerudi, nimerudi, lakini usiku sikusikia akiniita, ila nilisikia sauti ya mtoto analia usiku.
Mm. Mm.
Nikajua labda ndo mtoto mama yake ameingia, kumbe mama hajaingia.
Mm.
Asubuhi sasa ndio nikapigiwa simu, nikaambiwa jana ulilala nyumbani. Nikamwambia yeye nimelala nyumbani. Mtoto umelala naye? Nikamwambia yeye mtoto amelala na dada yake.
Mm.
Basi akaniambia Mama Baraka.
Mtu dukani kwangu majira saa 4 hivi, kabla sijafunga hizi, nadhani alikuwa hajafunga. Sasa akaja akaniambia naomba unga wa mtoto alishe. Nikamuuzia vitu vyake pale dukani, akaondoka. Kabla hajaondoka nikamuuliza mbona vipi mtoto yuko wapi? Akaambia mtoto wangu ametangulia na dada yake. Basi akaondoka akaenda nyumbani, akaondoka. Sasa hiyo nikamwambia umefunga? Akaniambia ndo naenda kufunga. Basi akaondoka kwa ni ndugu wa nyumbani.
Ndugu hajawahi kuwa na ugomvi katikati na mtu.
Eh, hata siku moja. Na tulikuwa tunakaa naye, tulikuwa nakaa na mdogo wangu kabisa. Nifungua duka, mimi na duka hapo Shatuazi. Kwa kitendo nafungua tu, kijana wangu akaja, mtoto wa dada yangu. Ananiambia mama, umepata taarifa gani? Naambia mimi sijapata taarifa yoyote kuhusu nini. Basi nikatoka nje. Ambia ngoja nitarudi, hajaweza kuniambia. Basi nimetoka nje, nikahoji. Nikamwambia hebu niambie nini shida? Ambia Mama Baraka. Mama Baraka amefanya nini? Ambia mwili wa Mama Baraka umekutwa porini.
Ana Daniel Yatoi. Mabaraka alikuwa ni mtu mpole, alikuwa anaga magomvi na mtu, alikuwa ongeagi na mtu yoyote. Jana saa 4 kamili amefunga kazi pale kijiweni, akashuka nyumbani kwake. Mpaka kufikia sasa hivi tunapata taarifa kwamba amefariki. Pole, asiongea na mtu, ni mfanyabiashara wa kitimoto. Alikuwa anaga magomvi na mtu yoyote hapa kijiweni. Aliondoka vizuri kabisa saa 4 kamili, aliondoka pale kazini akiwa mzima wa afya. Ana mtoto mkubwa wa miaka 18 na wa miezi 7.
Simu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huu ndugu yetu Mary Msali akanijulisha kuna tatizo la mwananchi amekufa kwenye mahindi hapa eneo la kwa Eliot Limo. Kwa hiyo na mimi nimefika nikakuta wananchi ni wengi kama na wewe ulivyowakuta. Kwa hiyo tumefika na taarifa zikitolewa polisi, askari wakaja. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo mmekuta linaendelea. Ningetoa rai kwa wananchi wawe, kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake, hasa kipindi hiki cha msimu wa kilimo. Kama tunavyoona tukio hili limetokea kwenye mahindi. Kwa hiyo haya mahindi inaweza kawa ndio kivuli cha watu ambao wana nia njema kujificha na kufanya matukio.
Mimi na uhakika kwamba tukishirikiana, mimi, nyinyi pamoja na nani, nyinyi na sisi, tutampata huyu aliyefanya kitendo hiki hapa cha kumkaba na kumpeleka kwenye mahindi. Walimkaba tu, alionekana kama amekabwa tu pale mpaka ametoa damu tu pale. Kwa hiyo sisi kazi yetu imebaki kupeleleza na kuhakikisha kwamba anakamata haraka sana mtu aliyefanyia kitendo hiki, kama ni mmoja au wawili, wote wakiwa wamekamatwa. Lakini kama nilivyosema kwamba tutafanikiwa tu sana iwapo tutakuwa na ushirikiano. Na vile vile tunawaombeni ndugu zangu, kupitia polisi kata tu tuanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi.